Wapenzi watazamaji, tunaendelea na kile kipindi maalum cha mkutano wa vyama vya siasa kutathmini hali ya siasa nchini. Leo ikiwa ni siku ya pili, naendelea na kipindi kile cha Vox Pop. Vox Pop nazungumza tukupokea maoni ya nyinyi ambao mmeshiriki. Sasa jamani, Mzee John Mimosa Cheyo ni mmoja wa Tanzania ambao wako kwenye harakati za upinzani tangu tumeanza mfumo wa vyama vingi ile mwaka 1992, na yuko ni kiongozi wa UDP, na I'm not sure kuna mtu mwingine yote amedumu kwenye chama tangu mwanzo mpaka mwisho kama wewe. Na nadhani ndio the only one, kwa sababu Lipumba kuna wakati alichomoka kidogo akarudi. Labda tuambie kwa kifupi, Mzee Cheyo, una maoni gani kuhusu mkutano huu?
Kwa kifupi, huu ni mkutano mzuri sana kwa sababu unakusanya Watanzania wote kutafakari mustakabali wa nchi yao na zaidi katika hali ya siasa. Na kitu ambacho kimejitokeza, lazima tunazungumza haya mambo kwa kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukafanya uchaguzi ambao unaokuja wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa 2025 ukawa mzuri na bora na ulio na haki zaidi. Ndio maana unaona kila mmoja anayezungumza, lakini mwisho anasema tunataka marekebisho kwenye sheria, tunataka tuangalie katiba iliyopo sasa hivi, tufanye mabadiliko machache. Kwa mfano, pawepo na uwezekano wa mgombea binafsi, pawepo na uwezekano wa tume huru ya uchaguzi, pawepo na uwezekano wa kuhoji matokeo ya rais mahakamani. Vitu kama hivi ni kujenga, kwa sababu kama sheria zikibadilishwa mapema itakuwa vizuri. Lakini pia kinachosaidia ni kwamba mkutano huu unapewa nyama na kikosi kazi au matokeo ya kikosi kazi cha Mheshimiwa Rais, na yote yale yanaonyesha pia kwa kwamba kuna vitu vya kufanya. Lakini serikali pia imekuja imeeleza vitu vyote vilivyokuja vilivyotamkwa na kikosi kazi, hakuna hata kimoja kilichokataliwa na serikali, na sheria zinatungwa na sheria hizo zitapelekwa Oktoba mwaka huu bungeni ili zifanyiwe kazi. Kwa hiyo ni mkutano wa maana sana, lakini kikubwa unatuweka pamoja, unaonyesha sisi wote tunataka nchi hii iendelee kuwa na umoja, iendelee kuwa na amani, na pamoja na kuwa na vyama tofauti, lakini tu wamoja wa Tanzania.
Asante sana jamani, ukubwa dawa. Haya maneno aliyoongea Mzee Cheyo, huyu kwa umri ni mkubwa kuliko hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tuna bahati nzuri, rais wetu Mama Dr. Samia Suluhu Hassan ni mama msikivu, rais msikivu, akiongoza serikali sikivu. Maoni ya wazee kama hawa yana thamani kubwa hata katika mustakabali wa nchi yetu, kwamba pamoja na tofauti zetu za kisiasa sisi ni wamoja. Mzee Cheyo ametoa maombi matatu muhimu sana. La kwanza amesema kwamba jamani, kama kuna uwezekano wagombea huru waruhusiwe, wasiendelee kuzuiliwa. Lakini la pili, kama tunaweza kuibadili tume ya uchaguzi, sisemi tume sio huru, lakini sio shirikishi. Mzee Cheyo anataka tutengeneze tume huru na shirikishi ya uchaguzi ili wanasiasa na vyama vya siasa wajisikie ile tume ya uchaguzi ni tume yao na sio tume ya serikali ya CCM. Na la tatu amesisitiza, jamani, yote 9 10, piga ua garagaza, amani, amani, amani kwa Watanzania, tuwa moja. Mzee Cheyo, asante sana, mimi nimefarijika mno.